Nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Haleluya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Kama hujazishika amri za Mungu, maana yake umpendi Mungu. Na kama umpendi Mungu, huwezi ukazifanya kazi anazozisema. Anasema yeye amwaminie, kazi alizozifanya yeye na yeye atazifanya. Kama Yesu aliponya, utaponya. Kama alifufua, utafufua. Kama alifungua, utafungua. Kama alifukuza mapepo, utayafukuza. Anasema kazi nilizozifanya mtazifanya na zaidi ya hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mamlaka ambayo tumeachiwa. Na kama tumeachiwa hiyo mamlaka, ni kwa nini hatufanyi? Ni kwa nini hizo nguvu za kufanya miujiza ambayo Yesu alikuwa anafanya hazipo? Ni kwa nini ni Mkristo ambao umekulia kwenye Ukristo tangu Sunday school mpaka umefika mzee, lakini huwezi kuambia pepo ndani yangu sikutaki, toka? Inakutesa. Kwa nini? Halo? Kuna mahali ambapo umeacha. Kuna mahali ambapo hujasimama sawa sawa na kusudi la Mungu. Iliyo mamlaka ya nguvu ya jina la Yesu ikae ndani yako. Kama Yesu aliondoa magonjwa, una mamlaka ya kusema ndani kwangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu sitaki magonjwa, toeka, yakatoweka. Haleluya. Amesema zile kazi nilizozifanya nanyi mtafanya tena zaidi ya hizo. Lakini anipendaye azishike amri zangu. Kwa hapo kwenye kuzishika amri za Mungu ndiko unakotakiwa ujichunguze. Je, umezishika amri za Mungu? Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Penda na jirani yako kama nafsi yako. Hivi ni kweli? Majirani zetu tunaishije nao? Tunawapenda kama nafsi zetu? Tukiona wamekosa chakula tunawasogelea, tumenunua nyama kilo tunawapa robo. Tunaishije na majirani zetu? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu ashei utukufu. Anahitaji kupewa nafasi ya kwanza. Unachokipa nafasi ya kwanza ni Mungu wako. Ni kipi kwenye maisha yako kina nafasi ya kwanza? Kipi unakifurahia? Kipi unakipa kipaumbele? Juzi nikawa na watania kwaya, nikawaambia tunatumia nauli 5,000 kwenda Emayani. Utashangaa kuna mtu anaenda kutoa shukrani chini 5,000. Yaani umepata nauli 5,000, alafu unamshukuru Mungu chini 5,000. Alafu unasema naenda kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu unamdhihaki Mungu. Yaani unamshukuru Mungu au unamdhihaki Mungu? Nilikuwa nawatania tu, maana mimi sijasema wanatoa chini hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawatania. Lakini unatakiwa ujitathmini, hivi ni kweli? Ni kweli kile unachomtolea Mungu hata leo ulichoweka kwenye bahasha yako ya shukrani yangu kwa Mungu ni kile Mungu alichokupa wiki nzima tangu Jumapili ulipotoka hapa, akakulinda, akakuvusha barabara hujagongwa na gari, akakurudisha nyumbani, akasikia kihoma akakiondoa, watoto wako wakaenda shule wakarudi salama, wengine wamekufa, wamesikia wamegongwa, wamefanywa nini. Leo unamwambia Mungu, shukrani yangu kwako hii nakutolea, shukrani ya moyo wangu nakutolea leo, unilinde tena wiki nzima. Je, ulichoweka kwenye bahasha kinafanana? Kile unachokipa nafasi ya kwanza ndiye Mungu wako kwenye maisha yako. Kile unachokipa nafasi ya kwanza ndio. Na adui ameshika eneo la sadaka kwa sababu anajua ndiko watu wanakotoka kupata baraka. Kwa hiyo anaweza akakupa ukatoa shilingi 200,000 kwa amani na kwa furaha, ukachoma nyama mkala, Ukafanya nini, lakini kutoa 200,000 uweke kwenye bahasha ya sadaka, hiyo roho itakayokuuma utaona kama umedondosha chooni. Lakini hiyo ni shetani amefunga watu ili wakose baraka, waendelee wakiteseka, waendelee wakitumikishwa na mwisho wakose mbingu. Halo. Funguka mtu wa Mungu. Funguka kwenye eneo la sadaka. Shukrani yangu kwa Mungu, kweli shukrani yangu kwa Mungu. Nakuja Mungu nakushukuru, umenilinda Jumapili mpaka Jumapili. Umelinda watoto wangu, umelinda kazi yangu, umenipa chakula, umenipa nikavaa, umenitunza, umenihifadhi. Nakuja kwako, shukrani yangu kwa Mungu. Hivi ni kweli kweli kweli, kwa wiki nzima Mungu umenipa buku iliyoko kwenye bahasha ya ahadi, umenipa buku 2 iliyoko kwenye bahasha ya ahadi, umenipa buku 5 iliyoko kwenye bahasha ya ahadi, umenipa buku 10 iliyoko kwenye bahasha ya ahadi. Tunatamani kufundisha neno upone. Kule Kenya kuna mtumishi amewaambia sitaki chini ya 10,000 hapa. Sisi hatukuambii hivyo, tunakufundisha upone. Toa sawasawa na Mungu alivyokubariki upone. Bwana Yesu asifiwe. Toa sawasawa na Mungu alivyokubariki upone. Nyumba yako ipone, familia yako ipone. Hautaona leo madhara, lakini kizazi chako kinaweza kikaja kupokea ghadhabu ya Mungu, lakini umetengeneza wewe. Na ni kwa nini utengenezee watoto wako laana? Kwa nini utengenezee wajukuu wako mfereji wa laana? Wakati Mungu amekubariki anakutazama, anakuona kabisa huyu mtu ana roho ya uchoyo kwangu mimi Mungu nayempa. Yaani mimi nampa alafu anakuwa mchoyo kwangu. Hiyo roho ya uchoyo ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu atusaidie ili tuweze kung'ang'ania baraka kutoka kwa Mungu. Tuweze kutumia jina la Yesu kwa mamlaka tuliyopewa. Katika jina la Yesu kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyatumia kwa kutumia jina hili tukapokea. Kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa. Kwa jina la Yesu watu wanapona. Kwa jina la Yesu tunapata baraka. Kwa jina la Yesu tunapokea mamlaka ambayo tunaweza kuyatumia popote. Lakini ni namna gani tunaweza kutumia hili jina tubadilike katika ulimwengu wa roho? Tutafute zaidi maisha ya roho kuliko maisha ya duniani. Hakuna kitu kizuri na kinachokupeleka kwa Mungu kama maombi. Lakini watu hawapendi kuomba. Watu wanapenda kuombewa, lakini hawapendi kuomba. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, omba. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa kuwa